Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo mabibi na mabwana, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sielewi kwa nini siasa zimechukua mkondo mwingine nyakati hizi, kwa sababu Bunge la Kitaifa limeweza kuchomwa na kuisha kwa sababu ya siasa na kufuatia pendekezo la kumng'atua mamlakani spika wa Bunge la Kitaifa. Na katika kanda hii tutaangazia ni bunge lipi hili ambalo limeweza kuchomwa na ni kwa nini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niendelee, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification na kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please, nakuomba tu usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kutazama kanda hii, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kunipiga jeki kwa kutazama na kushare content zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa sana na karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Bunge la Kitaifa, vile na kuonyesha picha hapo hewani, bunge hili ni la taifa lile la Liberia. Limeweza kuchomwa na kuisha kabisa kwa sababu ya siasa. Kuwa na maandamano hapa na pale kulalamikia uongozi mbaya, ufisadi katika taifa lile la Liberia. Sasa waandamanaji wakasema ya kwamba spika wa Bunge la Kitaifa ang'atuliwe, ambaye anaitwa Jonathan Fonati Koffa, na rais wa taifa lile Joseph Boakai wang'olewe mamlakani kwa madai ya ufisadi na uongozi mbaya. Sasa ikabidi wakachoma Bunge la Kitaifa la nchi hiyo. Na hii si mara ya kwanza tunaona mabunge yakivamiwa, kwa sababu humu nchini Kenya vijana wa Gen Z mwezi wa 6 mwaka huu waliweza kuandamana kulalamikia uongozi mbaya, ufisadi, ukosefu wa ajira na masuala mengine muhimu, inflation ama gharama ya juu ya maisha. Wakafika katika Bunge la Kitaifa, jambo ambalo lilikuwa la mara ya kwanza waandamanaji kufika katika Bunge la Kitaifa humu nchini. Na kuna madai baadhi ya watu waliweza kupata majeraha hapa na pale. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini mataifa mengi yameamua kuandamana, haswa wananchi kuandamana hadi mabunge ya kitaifa? Point number 1. Wapiga kura wanaelewa usaliti wa viongozi. Inapofika wakati uchaguzi unaandaliwa, iwe Kenya, iwe mataifa mengine, ama taifa hili la Liberia, watu huamka asubuhi na mapema kuenda kuwachagua viongozi wao ili waende kuwakilishwa na wale ambao wanachaguliwa kwa kuwapigania na kuwa watetezi wao na kuwafanyia maendeleo hapa na pale, kama ni ukarabati wa barabara, yote yaweze kushughulikiwa. Lakini baadhi ya viongozi Hujisahau baada ya kuapishwa na kuingia afisini kwa viti mbalimbali vya kisiasa, wanaanza kujishughulikia wao wenyewe. Na baada ya hayo kufanyika, tunashuhudia mambo ya inflation, maybe madai ya kuongezewa ushuru. Hayo yote yanachangia waandamanaji kuanza kuandamana ili kulazimisha viongozi kuona kwamba hawajaridhisha wale ambao waliweka mamlakani kwa kuwachagua kwa viti mbalimbali vya kisiasa. So wapiga kura wamegundua na wameelewa usaliti ambao unaonyeshwa na viongozi. Hii inasababisha wananchi kuandamana. Point number 2, kwa nini mataifa mengi yameona kuandamana ni njia moja ya kufikisha kilio kwa viongozi? Point number 2, wapiga kura wanaelewa the only way to make leaders to listen to them is through protest. Yaani hata kama wananchi waombe viongozi tufanyie hili na hili, rekebisha hapa na pale, viongozi hawaoni kama wako serious. Sasa wanapoandamana ni njia moja ya kuwafanya viongozi kuona wananchi wameamua na kuchukua hatua ambayo ni ya kuandamana. Kwa hivyo hii ni ishara tosha kwamba siasa zimebadilika ikilinganishwa na enzi za kale. Na hata hapa Kenya tumeona viongozi mbalimbali walikuwa wakisimama na kusema maybe nilinunua maybe saa ya kuvalia maelfu ya hela kama ni mshipi. Mlishuhudia hayo yote humu nchini, mambo ya opulence. Sasa haya yote yanachangia wananchi kukasirika, lakini viongozi wale ambao wamechaguliwa, ikiwa wamechaguliwa kuleta maendeleo, wakifanya maendeleo, hakuna yeyote ambaye ako interested kukufuatilia kama kiongozi. Ikiwa ulichaguliwa kuhakikisha kwamba gharama ya juu ya maisha imepunguzwa kulingana na ahadi zile ambazo hutolewa na wanasiasa, ukishughulikia hayo yote, hakuna yeyote ako na interest ya kukufuata. So kabla ya kuchaguliwa, wakati wa kampeni, unapofanya kampeni, please, wakati unatoa ahadi, hakikisha kwamba umetimiza ahadi, na ukitimiza ahadi, hakuna yeyote yule ambaye atakufuatilia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, haswa katika kanda hii. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.